Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 na kutamatika majira ya saa 3, na Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-2, ambapo bao la kwanza la Simba limetiwa kimiani na Saido Ntibazonkiza katika dakika 11, lakini Richarlison Doumbia dakika 13 akarudisha tena mchezoni Mbeya City, na hapo ndipo dakika ya 49 Saido Ntibazonkiza akaweza kupata penalty baada ya nani Junior kuweza kuchezewa mafaulu ndani ya box, lakini pia dakika ya 56 Pape Ousmane Sakho akaweza kuongezea bao la tatu Simba, na baadaye Juma Msemvue dakika 78 akawapatia Mbeya City bao la pili, na mechi kutamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-2 ya Mbeya City. Na tunakumbuka mechi ya kwanza iliweza kutoka suluhu ya 1-1, ambapo Mbeya City aliweza kugawana sawa pointi na Simba, na kutokana na mechi hiyo basi wameweza kutupatia msimamo mpya wa ligi ambapo nafasi ya kwanza itakuwa ikishikiliwa na Yanga Africans kwa pointi 53, nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba kwa pointi 47, nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba pointi 47, nafasi ya tatu ikiwa inashikiliwa na Azam kwa pointi 43, nafasi ya nne ikishikiliwa na Singida Big Stars kwa pointi 40, nafasi ya tano Geita Gold pointi 27, Namungo ikiwa na pointi 26, Mtibwa Sugar pointi 25, Kagera Sugar akiwa na nafasi ya nane na pointi 24, nafasi ya tisa ikishikiliwa na KMC ikiwa na pointi 23, nafasi ya 10 Mbeya City ikiwa na pointi 21, nafasi ya 11 ikiwa na Tanzania Prison ikiwa na pointi 21, nafasi ya 12 Dodoma Jiji ikiwa na pointi 21, nafasi ya 13 Ihefu ikiwa na pointi 20, nafasi ya 14 Coastal Union ikiwa na pointi 18, nafasi ya tano Ruvu Shooting ikiwa na pointi 14 na nafasi ya 16 ikishikiliwa na Tanzania Prison ikiwa na pointi 14. Na huo ndio msimamo wa ligi tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 23. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi kuweza kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Until next time, bye bye.